Sana tuweze kukuhabarisha. Ni Hot Mix hivi sasa inaanza mpaka saa 2 za usiku. Ninaitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Nitakusomea habari za kitaifa, biashara na uchumi, Juma Idi habari za michezo na Samson Charles kwenye mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetenga dau la shilingi milioni 10 kwa atakayefanikisha kukamatwa kwa afisa wake aliyekuwa akichunguzwa kwa kumiliki majumba ya kifahari 7 na viwanja zaidi ya 32 pamoja na magari ambayo ametoroka kusikojulikana kabla ya kufikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Lois Joseph na taarifa zaidi.
Taarifa ya kuhusiana na kutoroka kwa afisa huyo ambaye alikuwa akifanya kazi kama mhasibu wa TAKUKURU ajulikanaye kama Godfrey Gugai zimetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati akiwa bado anachunguzwa kwa kujipatia mali nyingi kinyume cha sheria ya utumishi wa umma na kwamba hivi karibuni angefikishwa mahakamani. Kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo ndiye aliyetangaza dau la shilingi milioni 10 kwa mtu yoyote atakayefanikishwa kukamatwa kwake, huku akitoa onyo kwa watumishi wa umma wanaojilimbikizia mali bila kuwa na maelezo ya kina wamezipataje.
Sisi kama taasisi ya upelelezi tumekuwa tukifuatilia nyendo za Bwana Gugai kwa muda mrefu, na katika kufuatilia tumekuwa tukipata taarifa kwamba amekuwa akikimbilia Kongo, lakini katika utaratibu ambao usio rasmi, kwa sababu ili uende nchi ya jirani utatumia nyaraka za kusafiria na kumbukumbu zako zitabaki kwenye ofisi za uhamiaji.
Aidha, TAKUKURU pia imesema imeanza kuzifanyia kazi tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka zilizotolewa kwa aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ambazo ziliwasilishwa jana bungeni na waziri wa maliasili na utalii wa sasa Mheshimiwa Hamis Kigwangalla.
Asante Lois Joseph. Serikali imezuia shughuli za uzinduzi wa ripoti ya haki za binadamu iliyohusishwa hali za Watanzania wanaofanya kazi ndani na katika mataifa ya Oman na Falme za Kiarabu iliyofanywa na Taasisi ya Kimataifa ya Haki za Binadamu. Mwandishi wetu Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Utafiti huo uliofanywa na shirika la kimataifa la kuangalia haki za binadamu Human Rights Watch ilikuwa izinduliwe leo jijini Dar es Salaam baada ya tafiti hizo kufanywa kwa kipindi cha mwaka mmoja, namna ya Watanzania hao wanavyotumikishwa katika mataifa hayo bila kuzingatia haki za binadamu.
Leo asubuhi kuna maafisa kutoka COSTECH ambao wamekuja wametuambia kwamba hatukufuata the right protocol kwenye research na kwa hiyo hatutaweza ku launch ripoti leo. Tumekuwa na mikutano na ministry tofauti za hapa Tanzania, Foreign Affairs tumemeet now. Ila leo asubuhi ndio tumeambiwa kwamba hatukufuata the right protocol.
Akizungumzia sababu ya serikali kuzuia uzinduzi wa ripoti hiyo, afisa wa serikali Dr. William Kindeketa kutoka Tume ya Sayansi ya Teknolojia COSTECH amesema ripoti hiyo haikuzingatia taratibu za ufuataji wa takwimu kama ulivyoelekezwa na sheria ya takwimu ya mwaka 2015.
Katika nchi yetu ukitaka kufanya utafiti hata wa ndani, hata Mtanzania, unaandika dokezo lako, unajaza fomu, unaweka na CV yako, unaiwakilisha pale. Unaweza kuituma online kwa email, hata ukaileta pale, tutaikabidhi kwa wataalamu, wataiangalia. Vile vile ikimalizika pale, recommendations hizi zinapelekwa kwenye kamati ya taifa ya kurejista hizo tafiti, wanazipitisha pale, wanaweza kuikataa au wakaipokea. Na kama si Mtanzania, ukishapata, kwa mfano umeshapata ile kibali, vile vile unaenda uhamiaji. Uhamiaji unapewa resident permit, ili ya ukazi, unakuwa mkazi. Huwezi kuja kwa visa ya utalii ukafanya utafiti, hii haiwezekani.
Mtazamaji, bado kuna sisi katika habari zetu za kitaifa. Serikali imesema inakamilisha uandaaji wa taarifa maalum itakayofafanua na kujibu sintofahamu iliyozuka hivi karibuni kuhusiana na madai kwamba Tanzania imekuwa ikizuia uingiaji wa bidhaa kutoka nchi ya Kenya kufuatia tukio la kuchomwa moto kwa vifaranga vya kuku pamoja na kupigwa mnada kwa ng'ombe waliokamatwa kwa kuingizwa nchini kimakosa. Taarifa ya Ntonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema hayo leo wakati akijibu swali kuhusiana na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuondoa sintofahamu hiyo. Dr. Mahiga amesema taarifa hiyo itatolewa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku akitaja hatua nyingine kuwa ni mkutano wa mawaziri wa Afrika Mashariki, mkutano utakaofanyika jijini Kampala, Uganda, ambapo suala la mahusiano katika mipaka litakuwa moja ya ajenda kuu.
Kuna vitu ambavyo kunaweza kuwa haviko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini bado viko katika mikono ya nchi mbalimbali. Kwa mfano, kuna hili swala la juzi la ng'ombe wametoka Kenya wamekuja Tanzania. Hili si swala la Afrika Mashariki, lakini kuna sheria, kuna taratibu za kuweza kuvusha mifugo au kutokuvusha mizigo. Hili ni swala ambalo lazima lizungumzwe kati ya Tanzania na Kenya. Vile vile kuna masuala kama hayo hayo yanafanana kati ya Tanzania na Uganda, na hayo tumekuwa tunayazungumza katika uhusiano wa nchi mbili mbili.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema tatizo la matumizi ya vijiua sumu antibiotics bila kupata vipimo na ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya limekuwa kubwa na kusababisha madhara ya kiuchumi na kuongeza vifo vitokanavyo na matumizi ya dawa hizo. Liva Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Akizungumza na wataalamu wa afya kutoka mashirika mbalimbali ya dawa na chakula duniani, mfamasia mwandamizi kutoka Wizara ya Afya Dr. George William wamesema wamefanya uchunguzi na kujiridhisha kuwa jamii imekuwa ikitumia dawa hizo bila kuruhusiwa na wataalamu wa afya, hali inayosababisha vifo kwa baadhi ya wagonjwa, na kuishauri jamii iache tabia hiyo mara moja, sambamba na kuiomba serikali kujenga maabara nyingi zaidi za kisasa za kutambua magonjwa sugu ili kupunguza tatizo hilo.
Katika asilimia 20 mpaka 50 ya antibiotic ambazo zilikuwa zinaponya saizi haziponyeshi. Kwa hiyo kichukua inakuta kwamba magonjwa mengi ile dawa ya kwanza ambayo ilikuwa inaponyesha huo ugonjwa sasa hivi hawajapona. Kwa hiyo kama hajapona inabidi atumie dawa ghali zaidi, ile katika kiwango cha juu, na kupata ile dawa ni ghali. Sasa angekuwa kwamba ametumia dawa kapona, mgonjwa mmoja angeweza kutumia, yani hela kidogo ungeweza kutibu wagonjwa 20.
Kwa upande wake, mratibu wa taifa wa mradi wa kupambana na usugu wa vimelea kutoka shirika la chakula duniani FAO, Dr. Bachana Rubegwa amesema kuwa katika kupambana na tatizo hilo kunapaswa kuwepo kwa matumizi ya hali ya juu ya chanjo ili kuweza kuepuka utumiaji hovyo wa dawa bila vipimo.
Unapopewa dozi ni kwamba unapewa maelekezo kwamba dozi unatakiwa utumie katika siku 5 au katika siku 4. Lakini mtu anatumia siku 2 siku 3, mtu anapata nafuu, akishapata nafuu anaona kama ameshapona. Unapofanya vile ni kwamba wale wadudu wanakuwa hawajapata dozi ya kutosha, kiasi cha kutosha cha dawa cha kuweza kuwaua na kuwafanya kwamba ugonjwa ukaweza kuondoka.
Wakati Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kuadhimisha wiki ya kuzuia usugu wa vimelea dhidi ya dawa za antibiotics, ripoti iliyotolewa na shirika la FAO zinaonyesha kuwa watu 700,000 hufariki kwa mwaka kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya dawa za antibiotic.
Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 435.8 za Tanzania kutoka serikali ya Sweden kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa bajeti, msaada ambao makubaliano yake yamesainiwa leo jijini Dar es Salaam. Toka jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Njonanje Samuel ameandaa taarifa inasomwa na Basil Mbakile.
Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James pamoja na Mkuu wa Ushirikiano wa Maendeleo wa Ubalozi wa Sweden jijini Dar es Salaam Alf Kalstig ndio waliosaini mkataba huo unaoelezwa kuwa utasaidia kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Doto James amesema msaada huo umegawanywa katika makundi matatu ambapo shilingi bilioni 159 ni kwa ajili ya kusaidia bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017-2018 mpaka 2019-2020, shilingi bilioni 235.39 kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu na shilingi bilioni 40.72 kwa ajili ya programu kati ya Sweden na Tanzania.
Huu ni msaada kabisa, ni hela ya kupewa iliyochujwa kupitia sheria ya dhamana, misaada na mikopo sura ya 134 ikakidhi, na msaada huu umekubalika serikalini rasmi. Ni msaada ambao hauna masharti ambayo si mazuri, ni masharti ambayo yamekidhi kukubalika serikalini.
Watanzania waishio nje ya nchi wamejitolea makontena zaidi ya 30 yaliyosheheni vifaa pamoja na samani za ofisi kama mchango wao kwenye kampeni inayoendelea ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya ofisi za walimu. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hayo leo na kwamba vifaa na samani zilizomo ndani ya makontena hayo vinatosheleza ofisi za walimu kwa shule zote za mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kupokea mchango wa shilingi milioni 15 zilizotolewa na benki ya CRDB, mkuu wa mkoa amesema kupatikana kwa vifaa hivyo kutaongeza ubora wa elimu unaotolewa na shule za umma jijini na kwamba hivi karibuni anatarajia kupata vifaa vingine vitakavyosaidia kukamilisha ofisi za walimu.
Nao wameamua kutupa furniture zote za ofisi za walimu. Na hivi tunapoongea mimi nafanya process tu ya kulipia sasa meli. Tuna makontena 36 ambayo yanakuja yakiwa na meza, yakiwa na viti, yakiwa na kila kitu pamoja na mbao za kisasa ambazo mwalimu hatafundisha kwa chaki tena, mbao 7,000. Maana sasa wenzetu wanavyoleta yale makontena, na sikio nitakuomba Dr. Kimei na timu yako, kwa sababu tumekuwa partner kwenye hii movement, tutaungana na walimu wote kwenda pale bandarini kupokea makontena yetu.
Ili kuwashirikisha Watanzania wote ambao ni wateja wetu na ambao sio wateja, basi tuanzishe mfumo huo, tuweke maboksi, visanduku kwenye kila tawi letu pale ambapo tunajua kwamba wateja wetu wengi wanapita kwa kufanya miamala, ili waweze nao kuhamasika kuchangia.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Ukosefu wa nishati ya umeme vijijini umetajwa kuwa ni kikwazo kwa uzazi salama, hasa kipindi cha mama mjamzito anapofikia hatua ya kujifungua. Oliver Nyeriga na taarifa hii zaidi.
Akizungumzia ukubwa wa tatizo hilo, mwenyekiti msaidizi wa chama cha wakunga kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Elizabeth Robert, amesema tatizo hilo kama halitafanyiwa ufumbuzi kwa wakati, kuna uwezekano wa kuongezeka kwa kesi za vifo hivyo, hasa maeneo yasiyo na nishati hiyo muhimu, ambapo hulazimika kutumia tochi kumulikia wakati wa kujifungua.
Athari inaweza ikatokea, pengine umemtoa mtoto, labda mama amepata shida. Kama hutakuwa na mwanga wa kutosha, wewe kwako itakuwa ni vigumu sana kuona kwamba huyu mama amepata shida kwa kiasi gani, labda amechanika, anahitaji kushonwa, lakini je, ile sehemu iliyochanika ni kweli ni ile sawa, umeweza kuishona vizuri au umeacha sehemu nyingine? Hiyo inaweza kuleta shida na mama akaendelea kutoka damu na mwishowe kupoteza maisha. Kwa hiyo mwanga ni muhimu sana katika sehemu zetu hizi za kuzalia ili kumsaidia mkunga aweze kufanya kazi yake kwa uhakika.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo kutoka shirika la kusaidia na kuokoa maisha ya mama na mtoto, Robert Sanyangi, amesema kuna haja ya serikali kuchukua hatua za maksudi, ikiwa ni pamoja na kupeleka nishati ya umeme maeneo hayo yasiyofikiwa kirahisi na nishati hiyo muhimu ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Kwa jinsi tulivyojipanga kuokoa maisha ya mama na mtoto, kwanza ilikuwa ni kuelewa changamoto hasa ambazo mkunga aliyeko kijijini, aliyeko pembezoni anazikabili. Baada ya kuelewa haya, tumeweza kupeleka mitambo yetu katika maeneo ya pembezoni. Hiyo ilikuwa ni mojawapo. Lakini mbili ni semina na warsha mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa katika nchi nzima, hasa katika kuelimisha umuhimu wa matumizi ya sola, lakini pia ni kwa nini mtu atumie sola na asitumie teknolojia nyingine.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Oliver Nyeriga inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Endelea kuziperuzi habari hizo kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa ni habari za biashara na uchumi. Nchi za Afrika Mashariki zimetakiwa kuwa na mpango wa pamoja wa uendelezaji na ukuzaji wa sekta ya viwanda kama kichocheo cha ukuaji wa uchumi. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la siku tatu la wajasiriamali, kongamano lililoandaliwa na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa Makamu wa Rais, uwepo wa sera na mipango ya pamoja ya uendelezaji viwanda utaziwezesha nchi za Afrika kupambana na tatizo la ajira, huku mkazo ukiwa ni kutumia malighafi zinazopatikana ndani ya Afrika Mashariki.
Wakati tunaelekea kwenye viwanda, viwanda vyetu lazima vitegemee malighafi zinazozaliwa ndani Ya Afrika Mashariki. Sasa hivi tuna viwanda ambavyo vinazalisha, lakini tunaagiza malighafi kutoka nje. Sasa lazima tujitegemee ndani ya East Africa, ndani ya bloki yetu. Tanzania izalishe kwa ajili ya viwanda vya Kenya, Kenya izalishe viwanda vya Uganda, Uganda izalishe kwa hiyo. Kubwa jingine tuliloangalia upande wa kisiasa, tuna idadi kubwa ya watu, wengi ni vijana, hawana kazi. Tunaangalia East Africa Industrialization Policy inatengenezaje kazi kwa vijana wetu ili wote tuende pamoja.
Mtazamaji, bado unaangalia habari zetu za biashara na uchumi. Benki ya NMB imeanzisha huduma ya benki inayotembea kwa wateja wake wa mkoani Mtwara ijulikanao kama Benki on Wheels kwa ajili ya kufikisha kirahisi huduma zao katika maeneo mengi mkoani humo. Basil Mbakile ana taarifa hii kwa undani.
Akizungumza katika warsha iliyowakutanisha maofisa wa benki hiyo na wafanyabiashara, kaimu mkuu wa biashara wa benki hiyo Donatus Richard amesema wateja wao wa Mtwara watanufaika na huduma hiyo itakayofika katika maeneo mengine ambayo walishindwa kuwafikia hapo mwanzoni.
Na leo asubuhi tumeingiza kitu kinaitwa Bank on Wheel au benki inayotembea. Kwa hiyo tutakwenda kwa kasi zaidi kuliko tulivyoanza mwanzoni. Kwa tatizo hilo limejibiwa haraka sana. Ni kweli tulikuwa tunaendelea kawaida, lakini tumeongeza nguvu kwa kuleta benki inayotembea. Kwa hiyo tutafika na maeneo ambayo tulikuwa hatufiki mwanzoni.
Evod Mmanda ni mkuu wa wilaya ya Mtwara. Hapa anazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kuwataka wafanyabiashara kujenga utamaduni wa kuingia mikataba ya maandishi na wateja wao ili kusaidia kuepuka migogoro, huku baadhi ya wafanyabiashara nao wakiishukuru NMB kwa kuendesha warsha hiyo.
Tuondoke kwenye dunia ya kusema tunafanya mambo kwa kuaminiana. Sawa, tunahamasisha watu tufahamiane, tuaminiane, na ndicho tunachohubiri. Dini zinahubiri, serikali inahubiri, lakini biashara na jambo lolote, maandishi ni ya msingi sana.
Warsha hiyo ya siku moja imewakutanisha wadau mbalimbali wa NMB ambapo wamepata nafasi ya kuuliza maswali kutokana na changamoto wanazokutana nazo na kujibiwa na wataalamu walioambatana na maafisa wa benki hiyo.
Maji ni sio Basil Mbakile bali ni Elkunda Materu alikuwa anatusomea habari hii, na hapa ni ukamilisho pia wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Endelea kuperuzi habari hizi kupitia tovuti yetu eatv.tv, na endelea pia kufuatilia mjadala katika ukurasa wa Hotmix ambao tumekuandikia ni kiasi gani mipango ya taifa ya maendeleo inaweza kaongezeka chachu ya kupunguza umaskini, maradhi na ujinga. Leo itakuwepo katika mjadala wa siku hii ya leo, na hivi sasa tunaenda mapumziko. Tukirudi habari za michezo na burudani, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kuelekea katika viwanja vya michezo nikwambie tu habari ya tatu mzuka. Milioni hadi 6 unaweza ukashinda kila saa ndani ya masaa 24, unacheza tu na kuweza kushinda hadi milioni 6, lakini pia hapa katikati unaweza ukashinda kiasi chochote cha pesa pia kuanzia 100,000, endapo pia utaweka shilingi 500 na ukashinda mara 200 ya ile pesa. Lakini pia jinsi ya kufanya, unacheza kwa kutumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa. Utaingia eneo la lipia bili. Katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba kampuni ikifuatiwa na neno EATV. Kisha baada ya hapo utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ambapo pia pale utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu mzuka ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo za hapa nyumbani. Chama cha mpira wa wavu nchini Tanzania TAVA kimesema kimefurahishwa na mwitikio wa washiriki wa kozi ya kimataifa ya mchezo huo iliyoanza Jumamosi Novemba 11 na kuhitimishwa hii leo, japo haikufikia idadi waliojiwekea, lakini wanaamini kwa hao waliojitokeza watasaidia kukuza mchezo huo mashuleni. Huyu hapa Sports Head Fatma Rashidi anayo hiyo taarifa kiundani.
Katibu Mkuu wa TAVA Alfred Selengia amesema kozi hiyo ilikuwa chini ya mkufunzi wa kimataifa wa mpira wa wavu kutoka nchini Misri inalenga eneo la wanafunzi na ndiyo maana wakachukua walimu wengi ili kufikia malengo yao.
Tunashukuru pia tunao washiriki kutoka mikoa kama Mara, Kagera, Dodoma, tunao watu kutoka Tanga na wenyeji Dar es Salaam. Kwa hiyo Natumaini katika namba ambayo tumeipata katika kozi hii ni namba nzuri, na tunaamini kabisa kwamba wakienda kufanya kazi vizuri basi tutapata matunda mazuri katika maendeleo ya mchezo wetu hapa nchini.
Kwa upande mwingine, Selengia amesema changamoto kubwa alionao kwa sasa ni miundombinu ya kimichezo, ambapo kwa sasa wamejitahidi kuwasiliana na shirikisho la mpira wa wavu duniani ili kuhakikisha wanapata vifaa bora zaidi vya mchezo huo.
Lakini sisi kama chama tumelitambua hilo na sasa hivi tumeandika proposal katika chama cha kimataifa kwa ajili ya kuweza kuwaombea vifaa, mipira mizuri na neti nzuri ili waweze kuendelea. Kwa hiyo baada ya kupata tu hivyo vifaa basi tutaweza kuwapatia washiriki wetu.
Tuelekee kwengineko. Kikosi cha wachezaji 22 cha Azam FC kinatarajia kuondoka kesho kwa ajili ya kuwafuata wenyeji wao Njombe Mji kwa ajili ya maandalizi ya mchezo utakaopigwa mwishoni mwa wiki hii katika uwanja wa Sabasaba, huku wakiahidi ushindi ambao utaendelea kuwaweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Huyu hapa tena Sports Head Fatma Rashidi anakuja na taarifa hiyo.
Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema japo ni mara yao ya kwanza kuutumia uwanja wa Sabasaba, lakini wanaamini maandalizi na juhudi za wachezaji ndivyo vitakavyowapa matokeo mazuri katika mchezo huu ambao wanaamini utakuwa na ushindani wa hali ya juu kutokana na wapinzani wao kutokuwa katika nafasi nzuri kwenye msimamo.
Wenyeji wetu wa mchezo huo kesho kutwa huko siku ya Jumamosi, na wao vile vile wanahitaji ushindi. Ukiangalia katika msimamo hapo katika nafasi nzuri sana, na wamepata sare nyingi nyumbani, wamepoteza baadhi ya mechi zao. Kwa hiyo kila mechi inakuja mbele yao wanahitaji wapate new face, kwa maana ya kupata sura mpya ya kuweza kupata point tatu. Lakini niseme tu kwa upande wetu ni kwamba hatuna majeruhi hata mmoja. Tunaondoka tukiwa kesho na kikosi kamili, ukimtoa mchezaji Rafael Grayson ambaye peke yake ndio majeruhi.
Wakati huo huo, Jaffa amesema viongozi wa juu Azam FC wameshaanza kuyafanyia kazi mapendekezo ya kocha Cioaba juu ya kupata mbadala wa aliyekuwa mshambuliaji wao Mgana Yahya Mohamed waliachana naye hivi karibuni, ambapo amependekeza mchezaji kutoka nchini Zambia au Ghana, na wanaamini watapata mchezaji bora zaidi atakayeshirikiana na kikosi kizima ili kuipa timu mafanikio.
Wengi walikuwa wakiuliza Azam mmemuondoa mchezaji Yahya Mohamed wa kimataifa, labda pengine nafasi yake mnatarajia kuikava lini au anakuja nani au mnaangalia maeneo gani ya kuchukua mchezaji kwa ajili ya kuweza kukava nafasi ya Yahya Mohamed ambaye ameondoka, alikuwa mshambuliaji wetu. Niseme tu kwamba mwalimu tayari ameshatoa mapendekezo yake, kwa hiyo viongozi wa juu wanafuatilia swala hilo la hawa wachezaji ambao tunatarajia kumleta kwa ajili ya kukava nafasi ya Yahya.
Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Simtandi.
Kabla tujafunga Juma Idi, timu ya taifa ya Italy imetolewa na tumezoea kuona kombe la dunia kuna Italy, Ufaransa, Argentina ni timu kubwa, Ujerumani. Kama hapa Afrika tukikosa Kameruni isipoenda watu hatujisikii vizuri. Kukosekana kwa Italy kutapunguza utamu gani katika kombe la dunia?
Kukosekana kwa Italy kwanza ni moja ya watu ambao wanaongoza kwa kuchukua kombe la dunia. Ukiondoa Brazil mara 5, Italy mara 4, unakuja unapata Jerumani mara 4, kuna Argentina mara 3. Sasa kwa timu kubwa kama hii hapa kukosa michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1958, hii ni kitu ambacho kinarudisha nyuma ile hamasa. Lakini watu wengi walikuwa wakizungumzia na huenda Argentina ingekosa mtu kama Messi angekosa kukosekana, asingeonekana katika kombe la dunia.
Yeah.
Lakini ukiangalia timu ya Italia ni wakina nani sasa hivi hawana majina makubwa sana katika ambapo wanatamba katika kisoka kidunia zaidi ya kina Buffon wa Kongo.
Okay. Kwa timu yao haiko vizuri sana.
Hawa wapo vijana wanaochipukia kina Immobile. Sasa ukiangalia kwa kikosi cha Italia, kushindwa kwao ni kwa sababu tu ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa. Mabeki wote kina Chiellini wameshavuka umri wa miaka 30.
Aha. Asante sana Juma Idi. Mtazamaji, ni uchambuzi kidogo wa michezo, lakini pia tunakamilisha habari zetu kwa siku hii ya leo. Asante sana kuangalia Hotmix ya habari, lakini na mjadala hivi punde unakuja, jinsi gani mipango ya maendeleo inaweza kupunguza umaskini, maradhi na ujinga. Samson Charles atakuwepo na mwalimu Lwaitama hapa. Kwa hiyo usiondoke. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, takia usiku mwema.